وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Nachukua fursa hii ndugu zangu wapendwa kuwakaribisha tena kwa awamu yetu ya pili ya baada al-ghada, na inshallah kama tulivyosimulia asubuhi, kongamano letu hili la da'wa la kila mwaka, shiari yake ama unwani yake ikiwa masahaba ni nyota zetu katika uongofu. Alhamdulillah, asubuhi tumekuwa na mashekh wetu kiongozwa na Sheikh Hamad Kasim Mazrui, kisha akafuatiliwa na Sheikh Ahmad na akafuatiliwa na Sheikh Zubair, na sasa Sheikh Zubair kutoka Burundi, na sasa tunarudi hapa hapa karibu jirani Tanzania. Na nachukua fursa hii kumkaribisha Imamu wa Masjid Majmuat jiji kuu la Dar es Salaam, na yeye pia ni mudarris katika Ma'had Jazar li Tahfidh al-Quran wa Dirasat al-Islamia, naye si mwingine ila ni Sheikh Muharram Rashid Mziwanda. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu bidayatin bibismillah wa bini'amillahi subhanahu wa ta'ala allati an'amaha alaina naqulu alhamdulillah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala sibti Abdul Muttalib Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradatillah wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'd, dawru as-sahabiyati fi mujtama'i al-islami. Ndugu Waislamu, awali ya yote tuwapaswa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukizingatia uzito wa mambo mawili ya kutosha ukiwa timamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mawili tu, yako mengi, lakini yarejee mawili. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya wewe kuwa ni Muislamu, lakini ndani ya siku ya leo akakupa afya, ukatoka ulikotoka kuja kusikiliza maelekezo, mafundisho ya dini yako ya Uislamu. Wapo watu wanajiona wao ni bora kuliko wewe ulioko hapa, lakini hawakupata neema hii ya kuwa ni Waislamu. Lakini kuna watu nao wafanya ibada sana kuliko ni sisi, Walitamani wangeungana nasi katika jioni hii ya leo au kuanzia subhi, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amejieleza ndani ya Qur'ani, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Mungu huwa haojiwi, haulizwi katika kila atendalo, lakini binadamu ndio wanaulizwa. Wapo vitandani hivi sasa, walitamani wangekuwa nasi, lakini wanaumwa, wana matatizo mbalimbali. Pamoja hamu yao wangeshirikiana nasi, kwa kuwa tumepata neema ya Uislamu. Lakini pili, Mwenyezi Mungu akatuwafikisha. Wengine wapo katika maasi muda kama huu, maeneo mbalimbali wanashiriki maasi, lakini wewe ukaung'oa mwili wako kuja hapa kwa ajili ya kusikiliza madha yaqulu lislamu haula sahabiyati rasulillah, haula ashabi rasulillah. Nini Uislamu wazungumza kuhusu masahaba akina mama na wale masahaba wanamume. Hii ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake ambazo katuneemesha sisi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nimeambiwa mchana wa leo niseme nanyi maneno yanayohusiana na dauru sahabiyati fi mujtama'i alislami, nafasi, mchango wa masahaba wanawake. Tukisema masahaba sio wanamume tu, na wanawake pia walikuwapo sahabiyatu Rasulillah. Sasa hao wana mchango gani? Hao wana nafasi gani katika Uislamu? Jamii ya Kiislamu ilifaidika nini kutokana na masahaba wanawake? Bali hata ile jamii ya leo yaweza ikasoma nini na kufaidika nini kupitia wale. Asema mmoja katika wataalamu waliopita, walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Tukimpitia kila mtu mmoja katika mujtamaa al-islami, kila mmoja ana majukumu ya kuhakikisha anachangia Uislamu unasonga mbele. Kwa bahati mbaya watu wa leo hayupo ambaye anasimama sawasawa katika nafasi yake. Tajiri ana nafasi na mchango anatakiwa kuuchangia Uislamu uende mbele. Fundi wa namna yote, akiwa ni builder, akiwa ni muhashi, atakavyokuwa yeye ni makenika, muda wa kuwa ni fundi, naye anatakiwa atoe mchango wake kwenye hilo katika kuusaidia Uislamu uende mbele. Lakini hata dereva naye, kwa kuwa ni dereva sawa, alikuwa ni rubani, kapteni wa meli, dereva wa gari, itakavyokuwa naye kupitia udereva atakiwa atoe mchango wake kusaidia Uislamu uende mbele. Lakini pia mwanamume kwa nafsi ya kuwa yeye ni rajul, anatakiwa atoe mchango wake kusaidia Uislamu uende mbele. Na mwanamama kwa kuwa pia ni mwanamama, anatakiwa uchangie Uislamu uende mbele. Hapo ulipo, kabla hujasikiliza muhadhara huu wa leo, watakiwa ujiulize wewe mpaka leo hii, ukiwa na miaka 20 hata ukawa na miaka 80, Uislamu ama Waislamu wamefaidika nini kupitia wewe? Na kama huna ulichosaidia mpaka leo katika Uislamu kuupeleka mbele, maana yake baada ya hapa watakiwa uanze hesabu mpya, ili daftari lako liandikwe kwamba nawe kipo ulipochangia Uislamu hata ukaenda mbele. Ndugu Waislamu, kusoma si jambo muhimu sana. Narudia, kusoma si jambo muhimu, kusoma si jambo la maana. Nifanye witri, nirudie mara ya tatu. Kusoma si jambo la maana, kilicho cha maana ni kuelewa. Waweza ukasoma vitabu mpaka 10,000 ukawa na ilmu kumpita Ibilisi, lakini hujaelewa jambo, elimu yako haikusaidii. Kinachotakiwa cha msingi ni kuelewa. Hata ukasoma vitabu viwili, hata ukasoma kitabu kimoja, cha msingi umeelewa ulichokisoma. Taban wa ha nahnu alana fi dars, tuelewe nasi hivi sasa tuko darasani, Tukisoma wanafunzi waliograduate katika shule ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba ndio waliomuishi Mtume Muhammad, wakamuona Mtume anakula vipi, wakamuona Mtume anazungumza vipi, wakamuona Mtume anaishi vipi na majirani, wakamuona Mtume vipi anaishi na wake zake, wakamuona Mtume aliishi vipi na watoto wadogo, Mtume aliishi vipi na watu wenye uwezo, lakini Mtume aliishi vipi na wale wasio na uwezo. Wale masahaba rijalan wa nisaa, wale ndio wanamjua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayupo atakayetuhadithia kuhusu Mtume zaidi ya masahaba. Kwa hiyo tuko darasani tunawasoma masahaba walisoma nini kwa Mtume. Sasa huku kukaa kwetu darasani, kwa maneno niliyoyasema, hakuna maana yoyote ikiwa hatujaelewa jambo. Tunasoma masahaba ili tuelewe, tukishaelewa tutoke nayo, tuhame katika kusoma, tuyalete tunayoyasoma hapa katika matendo ya maisha yetu. Kwani wao wamefundishwa kila aina ya maisha na Mtume Muhammad. Muharram kutoka Tanzania akaambiwa azungumzie dauru sahabiyati fi mujtamai lislami, mchango na nafasi ya masahaba wanawake katika jamii ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa nini napewa hii nayo inakuwa logo katika moja ya muhadhara huu? Kwa nini? Sababu ni kwamba ifike wakati Waislamu wakija wakimuoa binti wa Kiislamu aliyebobea vizuri maisha ya masahaba ya kina mama, aone lile lengo waliolikusudia Mwenyezi Mungu katika ndoa, na wale waliolewa kipindi kilichopita mpaka wanazeeka leo hawakujua Mungu kwenye ndoa kataka iweje, wasome kuanzia leo. Mungu alichokusudia katika 187 katika surati al-Baqara sura ya pili verse namba 187, nachukua sehemu ndogo tu ambayo Mungu kataka ndoa wale wanaooa waiweke ndoa katika sura anayoitaka yeye Mungu. Tusije tukaoa tukaziweka ndoa katika sura tunazozitaka sisi. Hapana. Watu wa tauhidi wanamsamiati huwa wanasema, wataalamu waliosoma masala ya akida kuna ibara huwa wanasema, kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sani'ihi wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqihi. Kila unachokiona kimetengenezwa ili kitumike katika lengo la yule fundi. Fundi katengeneza soksi ivaliwe mguuni, wewe ukifanya soksi iwe kofia ushaharibu. Mwenyewe aliyetengeneza soksi ivaliwe mguuni, wewe wavaaje kichwani? Kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sanihi. Lakini ndivyo ilivyo, wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqihi. Na kila kilichoumbwa, sawa mwanadamu, jini, malaika, mnyama na mdudu yoyote, kaumbwa na Mungu, lengo aishi apite katika utaratibu wa yule aliyemuumba. Sasa Mungu katuumba wanadamu, ikesha akatupa amri waume wawaoe wanawake. Japokuwa leo tumezoea kutumia lugha twaelewana, watu wa sheria wana ibara wanasema la mushahata fil istilahi baada fahmi almaana. Hatuwezi tukavutana katika misamiati ya maneno muda wa kuwa lengo limeshaeleweka. Kiswahili hakikubali kusema watu wameoana, lakini ndio lugha tunasema. Kuoana ni fiili ya musharaka, maana yake mwanamume anamuoa mwanamke na mwanamke anamuoa mwanamume, ndio maana ya kuoana. Kama unavyosema kupigana, watu wamepigana, huyu kampiga huyu na huyu kampiga huyu. Ikiwa mmoja akampiga mmoja, huko sio kupigana, akapigwa mmoja. Na ikiwa mwanamume anamuoa mwanamke, huko sio kuoana, ni kuoa. Taban, hicho ni Kiswahili na wataalamu wa Kiswahili wapo. Maalesh, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwamba tufunge ndoa, waume tuoe na wanawake waolewe. Usijitie kwamba wewe ndiyo mcha Mungu sana. Je, waweza kuishi katika maisha aliyoyataka Mungu? Sasa ukiingia katika ndoa 187 min surati Al-Baqara sura ya pili akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndoa inatakiwa iwe hivyo. Soma tashbihi hiyo. Tena Mungu ameileta katika sura, wanaosoma balagha wanaita tashbihun baligh. Imeondoka adatu tashbihi na sifatu mushtaraka au wajhu shabah. Lengo Mwenyezi Mungu anataka iwe ndoa ndiyo nguo kamili. Hao wanawake ndiyo mavazi yenu wanamume. Lakini si kama haitoshi, nanyi wanamume ndiyo mavazi ya wanawake. Sasa tashbihi hiyo irudishe katika akili yako. Kwa nini Mungu ndoa akaifananisha na mavazi? Kwa nini? Unatakiwa uyachukue mavazi yana kazi gani katika maisha ya mwanadamu ili uone Mungu katakaje. Moja, nguo ina tabia ya kumstiri mtu. Kwa hiyo Mungu anataka ndoa zistiri watu, kwa sababu moja katika kazi ya nguo ni kumstiri yule anayevaa. Kwa hiyo ndoa zije ifike wakati watu wafunge ndoa waende wakastiriane, isije ikatokea mume kaudhiwa siku moja na mkewe, mitaa saba yote ya jirani wanajua tatizo lilikuwa nini. Si maana ya ndoa. Mkastiriane huko kama unavyoona nguo ya mstiri mtu, na ndoa ikafanya kazi hiyo. Lakini si kama haitoshi, nguo ina sifa ya kumpendezesha mtu. Yawezekana wewe ukashangaa, Sheikh Abu Hamza yule mama kamuolea nini? Mbona mimi simuelewi elewi? Mbona havutii sura? Bwana inakuwaje bwana? Likulli saqitin laqitun, kila kilichoanguka kina muokotaji. Kuna mdudu mmoja Waarabu wanamwita khumfusa, wengine wanaita khumfisa, sio tunatumia lugha gani? Mdudu huyu khumfisa kazi yake yeye, chakula anachokiona kitamu kuliko biriani ni kinyesi. Lugha hii sijui mnaijua huku kwenu. Choo ile yeye anaona ni tamu kuliko biriani, lakini wewe unayetoa na pua utaziba, lakini akiona mzigo ule khumfisa anaona amekutana na chakula kuliko biriani, anatafuta plani akafiche yale kidogo kidogo asije akaporwa, kwa sababu likulli saqitin laqit. Lakini yule mwanamke akishaolewa, akifata kama ulikuwa humuelewi, akapata matunzo stahiki yaliyoelekezwa katika mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza ukamshangaa huyu ndiyo yule katunzwa vizuri. Kwa bahati mbaya hawa watu wa leo na hasa wanaojiita Waislamu, Mwenyezi Mungu aturekebishe sote kwa ujumla. Kuna watu wanasema ukitaka kuwaona watu wachafu wachafu wasiojijali watazame Waislamu. Moja, ulimwengu unasema hivyo. Yaani wale watu wasiojua umardadi ni Waislamu, wanapachika pachika tu hata kama mapesa wanayo. Ukitaka kuona watu wasiojali kula yao watazame Waislamu. Mtu atakuwa na mapesa lakini kula yake ya mashaka, majani kwenda mbele, cabbage, mchicha, sijui nini, watoto wanabadilisha majani kwenda mbele. Bwana, si una pesa we? Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi ni'matan an yara athara ni'mati. Taban, ndoa ina tabia ya kumpendezesha mtu, ikampamba akavutia. Twatakiwa tukiwa kwenye ndoa, basi yule akionekana aliyeoa baada ya mwezi mmoja aonekane anang'ara, anavutia, na yule aliyeolewa anatakiwa aonekane anavutia. Kwa nini? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ndoa lazima iwafanye watu wapendeze. Kwa nini mtu anapokuwa hajaoa anapendeza, akiingia kwenye ndoa anachukiza? Kwa nini? Hajaoa bado, kaokota huyo. Wewe umeokota, utakuwa kama yule ambaye alioa wanawake watatu. Mke wa kwanza akamuona barabarani tu, akamuona akavutiwa, akamchukua bila kumfuatilia tabia kama tulivyoelekezwa. Imefika wiki tu, vurugu mechi ndani ya nyumba, akamtandika red card kwenu, akajipanga upya, akatafuta kitu kingine, mashallah, fakhri ya mwanamke kama jini, akachukua akaweka ndani. Hakumaliza mwezi, vurugu mechi, akamtwanga taraka. Akasema haya majanga wanake mbona hivi? Akasema sasa hii ni final, natafuta watatu, huyo ndio wa mwisho, baada ya huyo sioi tena. Huyo kakutana naye tu mahala kwenye daladala, akamchukua kwenye usafiri akamweka ndani. Huyo ndo akumaliza wiki, tabu tupu.
Jamaa akamwacha akatoka, akasimama barabarani, watu wamejazana sokoni, akasema maneno haya, inna nisaa shayatinu khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Hawa wanawake kumbe ni mashetani, tumeumbiwa sisi, twapewa majaribu kwa haya mashetani. Kuanzia leo wanaume wote wenye akili kama mimi twajilinda kwa Mwenyezi Mungu, hatutaki tena wanawake. Kwa sababu gani? Yeye aliokota okota hakuoa, hakupata mkewe, kapata mwanamke. Sio kila mwanamke afaa kuwa mke. Si kila mwanamke afaa kuwa mke, kama ambavyo si kila mwanamume afaa kuwa mume. Mwanachuoni mmoja akamwambia, waihaka ya anta halla qulta inna nisaa rayahinu khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin. Bwana, maneno gani unasema? Kwa nini usemi kwamba hawa wanawake ni sawa na maua ya waridi, manukato, tumeumbiwa wanamume, kila wakati tunusenuse hawa jamaa, na kile mmoja anatamani apate raha ya mwanamke. Shekhe, pesa ni tamu, lakini sio raha. Raha mwanamke, na hasa ukimpata mkeo, ni lugha tofauti, raha na utamu. Ukiwa na pesa mara unakuja kuanguka na kila aina maradhi kwa sababu yale mashaka, mara majambazi, mara gari imekamatwa na askari huko, mara zimegongana. Lakini ukipata mke anayejua kumhudumia mume, kama ambavyo tutakuja kusikia katika dauru sahabiyat, namna gani masahaba akina mama waliishi, unapata raha. Waweza ukaona kula kutwa mara moja. Kuna mdudu mmoja kule kwetu, mnyama mmoja twamuita boko, anaishi kwenye maji. Yule anakula kutwa mara moja tu, akila leo saa 7 mpaka kesho saa 7. Na wewe waweza ukawa huna uwezo unakula kutwa mara moja kama yule jamaa, lakini kwa sababu umepata mke mashallah, unanenepa tu, unanawiri. Wale wazee sijui huku kwenu, wale wazee wa zamani kabla mchina hajaingia na vioo, kule zamani ilikuwa mume anapotaka kutoka anakaguliwa na mke. Kanzu masha Allah, aliyechomekea akachomekea vyema, kofia imekaa sawa sawa. Haya majanajike ya leo haya, unatazama kwenye kioo, kioo kinakudanganya, umenenepa kumbe umekonda, umependeza kumbe upo hovyo. Hakuna mwanamke anayemkagua mumewe anatoka, kila mmoja akatoka kivyake. Basi ndio hivyo hivyo, hakuna mwanamke anayekaguliwa na mumewe. Mashaka hayo taban, maalesh, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndoa imefananishwa na nguo kwa sababu ikifika wakati wa baridi zipo nguo zinaleta joto. Basi yatakiwa ukiwa kwenye ndoa vile vile upate joto ikifika wakati wa baridi, na zipo nguo wakati wa joto zaleta baridi. Basi hivyo hivyo iwe ndoa inakuweka hapo, unavaa unapendeza hata ukiwa na kanzu mbili, lakini namna gani unavyotunzwa. Ndiyo maana ikaletwa maudhui hii mbele yenu, sadat alhadirin. Ndugu Waislamu, ulimwengu wa leo unaopiga kelele kwamba Uislamu umekuja kumkandamiza na kumnyanyasa mwanamke si kweli. Uislamu umekuja kumnyanyua mwanamke na kurejesha heshima ya mwanamke, na ni moja katika yale majukumu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapokwenda katika Nahli, unapokwenda katika surati Nahli, utaona ni namna gani 58 59 pale 58 59 katika surati Nahli utaona namna gani huko nyuma mwanamke alifanywaje na Uislamu unasemaje. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Hayo ndiyo yalikuwa maisha huko nyuma. Mume akitoka kibiashara na mizunguko yake ya kawaida, akamwacha mkewe mjamzito huku nyumbani, akaja akapewa taarifa, bakti mambo yamekwenda uzuri, mkeo kajifungua, lakini mtoto mwanamke anabadilika mara moja. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anabadilika uso unakuwa umejikunja kama matuta ya viazi, tena ana hasira kubwa. Sasa kabla hajafika nyumbani anaanza kufanya meeting yeye na moyo wake na akili zake, afanyeje huyu mtoto mwanamke ni matatizo.
Ayumsi tena yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, anatembea katika jamii kwa kujificha ficha. Kwa sababu gani? Eti kuna taarifa mbaya aliyoletewa, na taarifa yenyewe ni kwamba amepata mtoto mwanamke, na mtoto mwanamke ni tatizo katika jamii. Sasa anajificha asionwe kwamba fulani kapata mtoto mwanamke. Isitoshe ndo anafanya meeting, ajiuliza, ayumsikuhu ala hunin au yadusuhu fi turab. Mwanamke huyu aendelee kubaki naye ala hunin, ala abaki naye hali ya kimdhalilisha, au yadusuhu fi turab, au amzike hali ya kiwa yuhai. Moja ya mawili, na huko nyuma yote mawili yamefanywa. Ndio maana pakapatikana, ukisoma katika tarikh ukakutana na kitu kinaitwa wa'dul banat, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Siku ya Kiyama akina mama wale wadogo wadogo, watoto waliouawa na wazazi wao, watasimamishwa mbele ya wazazi wao katika mahakama ya Allah, waeleze wazazi wao wakisikia ni kosa gani walilowatendea wazazi wao hata wakazikwa akiwa hai. Wale wenye tabia hiyo watajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini isitoshe, katika kuishi na watoto wanawake wakiwadhalilisha, wanawake walikuwa ni biashara moja katika vitega uchumi. Mtume anakuja anaondoa hilo, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna. Wanawake walikuwa ni biashara na kulikuwa na bendera. Wanaosoma tarikhi wanajua, waman waa tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umri. Soma history ujue dini yako, usidandie treni kwa mbele utakufa. Uislamu ni dini ya ilmu. Wakati wa jahala umekwisha, utaburuzwa kama hukusoma. Asubuhi utakuwa yes, jioni utakuwa no, kwa sababu kusoma hutaki. Walilazimishwa watoto wanawake huko nyuma wafanye shughuli za kujiuza ili wazazi wajikwamue kwa kipato. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyul aulama, mtume wa globalization, mtume wa utandawazi, anawachukua anawaweka watu wote ala sawa, kila mmoja katika utaratibu wake. Lakini alichokifanya mtume kupitia mafundisho anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana halisi katika Uislamu hakuna usawa, katika Uislamu kuna uadilifu. Narudia, katika Uislamu hakuna usawa, katika Uislamu kuna uadilifu. Hata Mungu mwenyewe ukisoma katika majina yake Asmaullahil Husna, hakuna jina la usawa, kuna jina la uadilifu. Laiti kama ingekuwa Mungu ana sifa ya kuweka mambo sawa, sisi tuliokuwa hapa malalamiko yange, kwa sababu kuna warefu hapa, kuna wafupi, mbona hatuko sawa? Kuna wanene hapa, kuna wembamba, kuna wengine weupe, wengine weusi, kuna wengine hapa wana mapesa, wengine hawana. Mungu ana sifa hiyo, Mungu ana uadilifu. Hata jino lingelalamika, mimi ninafanya kazi kubwa ya huyu jamaa kumsagia nyama akafaidi, mbona sio mkubwa kama mguu? Meno yangekuwa kama mguu, mdomo ungekuwaje? Mungu hana sifa ya usawa, Mungu ana sifa ya uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawafundishe watu wako wanamume waishi katika zile stahiki zinazofanana na wanamume, na wanawake waishi katika stahiki zinazofanana na wanawake. Dunia ya leo mwanamke naye anapiga na box. Unakutana na mwanamke unamshika mkono kama umeshika msumeno. Hey, shekhe, mkono mwanamke ni dili shekhe, ukiushika lazima network ivurugike. Ndio natakiwa mkono wa mwanamke hivi. Lakini dunia ya leo mashakil matupu. Hey, sishangae kuna watu hapa wake zao ni walinzi huko. Mna mashaka nyie, mtihani shekhe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumkomboa mwanamke. Tazama ulimwengu wa leo, wanawake hao wanaopiga kelele eti Uislamu unawakandamiza kwa sababu wanapata mirathi nusu, eti kwa sababu mbona wao hawawi katika mitala. Mungu hayuko hivyo bwana. Wewe unataka uwe na wanamume mitala, si utaweka watu ulinzi? Kwa sababu mwanamke ana season, ana kiangazi na masika. Lugha hii mnanielewa? Mwanamke ana season ya kiangazi na masika. Sasa ukiwa na wanaume wengi, inawezekana umetoka kwa fulani Kipindi kizuri kiangazi, unakwenda kwa mwingine anakuwa kwenye lindo masika, unatia mashaka. Lakini mwanamume itakavyokuwa huko hatuko, hatuzungumzii kwa sababu masala ya ndoa yashapita. Wakaelekezwa namna ya kuishi wanawake. Lakini unapozungumzia masala ya kielimu kwa masahaba pia wanamume kwa wanawake walishughulika na mambo ya kielimu. Msome Ummul Mu'minina Aisha biwasfin wajiz. Ummul Mu'minina Aisha bintu Abdullah ibn Uthman al-Mukanna bi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq, Abdullah ibn Uthman, binti yake anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi katika wanawachuoni wanamueleza Ummul Mu'minina Aisha amebeba nisfa din, nusu ya dini, maalumati diniya anayo. Miaka 27 inapita, ikulu ya Waislamu inahamishwa Madina, inapelekwa Taifa, lakini Mama Aisha anabaki Madina kwenye zawia kona ambayo inaambatana ukuta wake na chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anafanya darsa pale, anasomesha rijalan wa nisaa. Wanawake wale wapo wanaojua mambo hayo ya dini. Mama Aisha alikuwa ni mwanachuoni tegemezi. Ata ibn Abi Rabah, tabi'iyun jalil, alipokuwa akimzungumza Mama Aisha katika sekta ya elimu, anasema kanat Aisha radhiyallahu ta'ala anha afqaha an-nasi wa ahsanahum ra'ya bil amma. Mama Aisha alikuwa ni bingwa katika jamii katika masala ya kisheria. Wale wanaosoma lugha ya Kiarabu, tazama maweko hayo, tazama hizo vocabulary alizozitumia Ata ibn Abi Rabah. Akutumia maneno ya kawaida, kasema afqaha nasi wa ahsanahum, idafatu sifati ila almawsuf, nazo ni katika zile muakkadatu za jumla ismia, yani si mchezo. Alikuwa ni bingwa katika masala ya kisheria, lakini alikuwa yuko vizuri hata katika rai, katika masala taria. Ulimwengu wa leo, mmoja katika matabi anasema wa inna min afati dunya katharata alqurra wa qillata alfuqaha. Katika majanga makubwa ambayo dunia inawatafuna leo, wasomaji ni wengi wanaosoma Qur'ani mani, lakini wanaojua sheria za dini ni wachache. Sasa ikiwa kwa ujumla ni huo, kwa wanawake inakuwaje? Tuna kila sababu ya kuwatengeneza na kuwaandaa wanawake wawe kama Mama Aisha, jamii ifaidike kutokana na yeye. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu alipoulizwa kuhusu Ummul Mu'minina Aisha, wamtambuaje katika masala ya elimu, alisema ma ashkala alaina ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithun qat fasalna anhu Aisha radiyallahu ta'ala anha illa wajadna minha ilma. Haijawahi kutokea hadithi yoyote imetusumbua sisi kama maswahaba, hatukuelewa mafuhumu. Wanajua watu wa hadithi, watu wa sheria wenyewe, kuna mantuqul kalami na kuna mafuhumul kalam. Sasa yanakuja mantuq, twataka mafuhumu. Anasema hakuna hadithi hata moja kama masahaba ilitutaabisha tukuielewa nini kilikusudiwa, tukanyanyuka tukamkimbilia Mama Aisha atuelekeze, isipokuwa tulipata elimu ya hali ya juu. Wanamume wanamkimbilia mwanamke. Ulimwengu wa leo wanawake utaona wapiga vigoma. Kule kwetu kuna ngoma zile za kufundana, mwanamke anahangaika na goma. Ndio wanawake wa leo, wauza gongo, mapombe, ndio wanawake wa leo. Ummu Salama, Ummu Salama, usisahau katika wale ambao wametaharaji masahaba yatajwa 299, kama alivyoeleza al-Imamu Dhahabi. 299 maswahaba hao wametakharaj katika darasa la Mama Aisha. Watu wa leo hawana muda huo wa kusomesha watoto wanawake. Al-ummu madarasa, kama tutafuta shule university ni mwanamke. Idha a'dadtaha a'dadta al-umma, ukimwandaa vizuri mwanamke basi umeandaa generation salama. Kizazi bora kinaandaliwa kwa kuanza ndani. Wewe unatoka unakwenda kuhangaika na riziki, anayebaki na watoto ni nani? Mama. Mama wa watoto ndio anayebaki naye. Sasa huyu mwanamke aliandaliwaje? Alipikwa vipi ili manake kabla ya yeye kuwa mlezi alitakiwa kulelewa. Vipi unamkabidhi mtu majukumu ya kulea yeye mwenyewe hajalelewa? Wanasema watu wa tarbia, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaj. Wewe uliona wapi kivuli kikanyoka mti wenyewe umepindapinda? Ili kivuli kinyoke mti nao unyoke. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaj. Taifa la leo lipate kuwa na maadili bora, lipate kuwa na tabia bora, wa kwanza kuandaliwa natakiwa aandaliwe mwanamke. Unakutana na wanawake leo katika daladala, ndio kwenu mnaita matatu, kwetu tunaita daladala. Shekhe kajiparura usoni, unatafuta huyu mtu ngedere monkey au ni nani huyu? Namna alivyojichubua chubua mausoni, vurugu tupu. Si kosa lake huyu, anajichuna rangi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ya nini? Hajapata malezi. Huyu anatakiwa kusaidiwa, huyu anatakiwa kuelekezwa. Kama tulikosea tulikotoka, hatupaswi kuendelea kukosea. Naamini kwa dakika zangu hazitazidi 10 zilizobaki. Lakini Ummu Salama naye ni katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni mtaalamu wale muhadithin, watu walio specialize katika masala ya hadithi. Wanaeleza waliopokea hadithi kutoka kwa Ummu Salama ni masahaba 101. Katika hao 23 ndio wanawake wamechukua taaluma pale kwa Ummu Salama. Ilifika wakati wanachuoni wawazungumzia akina mama na nafasi zao na umuhimu wao, kama al-Imam Ibn al-Athir, yeye ameamua kustakili mujalladi kamili wazungumzia sahabiyat na wale wengine wanawake watupu humo. Al-Ummu Rumaidha, wengine wamuita Al-Khumaisa, Ummu Sulaim ambaye ameelezwa anifan, mama yake khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik. Mtazame huyu mwanamke anavyoona umuhimu wa familia yake. Tunaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zile siku tatu za awali zinazokadiriwa Mtume anaingia Madina, watu walikuwa wakishinda kutwa nzima katika maeneo ya njia anayotokea Mtume ili wapate kumlaki, wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake. Katika watoto ambao walikuwa wakitoka makwao wanatoroka kwenda kumuona huyo Rasulullah alikuwa ni Anas ibn Malik, Mtume mwenyewe akipenda kumuita Unais. Kisa ni kirefu sana cha Anas ibn Malik, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia Madina, kila mmoja alipeleka zawadi. Umu Sulaim mama yake Anas anatazama ndani ya nyumba, mimi nina zawadi gani hata nitaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anaona sina zawadi ambayo mapenzi yangu kwa Mtume yatakuwa nahisi nimeyatendea haki zaidi ya kumtoa mtoto wangu akamtumikie Mtume Muhammad. Anamshika mkono Anas ibn Malik wa huwa ibn ashrin, ana miaka 10 Anas ibn Malik. Anamchukua anampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Nimeona kila mmoja amekuja amekuletea zawadi tokea ulipofika jana na juzi, lakini sina zawadi mimi naiona yafaa kukupa zaidi nikupe kijana wangu. Mtume akutumikie utakavyo. Mtume anamchukua Anas ibn Malik, anamuombea dua, Mwenyezi Mungu amruzuku mali na watoto. Anas ibn Malik katika moja ya riwayati anasema watoto wake ukiondoa wajukuu aliowazika kwa mkono wake, wanawe ukiondoa wajukuu ni 120 kwa dua ya Mtume Muhammad. Huyu mama alipenda ajaze familia ya taaluma, alijitolea. Lingine silisemi, amelieleza shekhe mwanzo hapa kwamba alipopata mtoto wa pili kutoka kwa Abu Talha, naye kabla ya kumpa ziwa lake alimpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua. Haya, kina mama wangapi wanachukua watoto kuwapelekea mashekhe? Maana hakuna mtume wala masahaba leo, japo shekhe muombee dua mwanangu, amuombee dua. Akienda kusoma madrasa ikitokea kati wa bakora tu vurugu, mama anakuja na kanga, sijui kwenu, unajua uchungu wa kuzaa we? Zaa wako uone, usinipigie pigie mwanangu. Hao ndio wale watu wa leo. Unataka mtu mwanao asome tu bila misukosuko. Tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi anai wal jununu fununu walaysa iktisabu almali duna mashaqqa tahammalaha falilmu kaifa yakun. Hivyo unataka uwe mtaalamu wajua dini vizuri kabisa, hujapata misukosuko. Basi kama uchizi nao una sampuli nyingi, mmoja wewe. Yaani unataka ujue kusoma bila hata mitihani, uchizi waljununu fununu, kumbe uchizi nao una sampuli mmoja wewe. Akatoa mifano akasema, walaisa iktisabu almali duna mashaka, suala la kutafuta utajiri halipo mtu akatajirika bila ya kukumbana na misuko hii. Kuna wengine wanakaa na njaa kabisa ili apate kuwa tajiri. Fala ilmu kaifa yakun. Tunaambiwa Mtume Muhammad anasoma kwa mwalimu wake Jibrilu. Siku ya kwanza anamwambia soma, Mtume alikuwa anasemaje? Ma ana biqari. Jibrilu alimshika Mtume, fa akhadhahu nini, faghattahu ghattatan qawiyatan thumma aflata, anakutikisa na kukuachia Jibrilu, unabaki mtu we na kilo yako 25 hiyo kula yako ya mashaka. Jibrilu kamtikisa Mtume akamwachia, thumma aflata, misukosuko kaipata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anarudi nyumbani anakutana na mwanamke nani? Mama Khadija bintu Khuwailid. Mtume alia piga makelele anasema zamiluni zamiluni, anamplease Mama Khadija. Haya mashehe mkolewa hapa, hiyo misukosuko mnayepata, mara mnatukanwa huko, mara mnazomewa huko, mnarudi nyumbani hao wake zenu wanawatuliza. Hayupo hata mwanamke anayempokea mumewe. Ukichelewa kurudi unamkuta kalaa kashajitia blanketi muda mrefu. Wakati mume anatakiwa anaporudi apokewe na mumewe. Mama zangu, dada zangu, mtu wa kwanza kuupokea Uislamu ni mwanamke. Mwalijua? Mama Khadija ndiyo mtu wa kwanza kuupokea katika Uislamu. Hilo dogo sana. Mashekhe wanafanya kazi ya dini, wanapenda sana wapate wafadhili. Mfadhili wa kwanza kumfadhili mtume ni nani? Mwanamke Mama Khadija ndio mfadhili wa kwanza wa Uislamu. Kajitolea kwa mali zake na yeye mwenyewe kwa ajili ya kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele, mtume anafanya kazi zake sawa sawa. Wake wa mashehe, wake wa walimu, huko mbali hata wale mamama wa mashehe, wale mamama wa walimu wanafanya kazi hiyo sawa sawa. Mwanamke kakaa nyumbani kafungulia taarabu, sijui mziki wa Juma Balo, kuanzia asubuhi mpaka jioni anaosha vyombo yeye na mziki wa Juma Balo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hao ndio wanawake wa leo. Ukisoma katika tarikhi, Asma bintu Abi Bakar, Aisha bintu Abi Bakar, Asma bintu Umais, Zainabu bintu Jahsh na wengine wengi wametajwa kuwa ni katika wale fuhulatul ilmiya, mabingwa katika masala ya elimu. Kule kwetu ukimkuta mwanamke ukitaka umpe cheo cha ubingwa kwamba yeye ni champion labda katika uchawi usiku, ndio utampata mwanamke bingwa, lakini sio kwenye elimu kule kwetu, lakini huku sijui. Tunatakiwa dini ni mali yetu sote, akina baba kwa akina mama, na wanawake wana nafasi kubwa sana. Nahofia kuzidi kusonga mbele, kwa sababu mara nyingi wanawaambia hii maiki ni tamu kuliko ile koni ya Baharesa. Kila ukizungumza basi unasikia raha tu, na wale waliokaa darasani kila unavyozungumza basi vile vitu ndo vinatoka huko ardhini vinakuja juu, vinakuwa havishi hasa. Lakini Turudishe maisha yale ya masahaba. Waliandaliwa wanawake, walipewa nafasi wanawake, wakafanya kazi yao sawa sawa ya kuwalea waume zao na watoto zao. Chukua katika Sulhul Hudaybiyah, baada ya kumaliza mkataba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkataba umemalizika kwamba sasa tunarudi. Mtume anawaambia masahaba, kila mmoja sasa achinje, anyoe, tumalize tunarudi. Hakuna hata mmoja aliyeelewa neno, wametulia. Mtume anawatazama, labda nani atakuwa wa kwanza. Mtume alisema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, akasema mara ya tatu, hakuna hata mmoja aliyetekeleza. Mtume anarudi, anakwenda, anarudi ndani katika chumba cha Ummu Salama, anamwambia nimewaambia wafanye moja mbili tatu, wananitazama hakuna aliyefanya. Ummu Salama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kaa kitako. Alivyokaa kitako, swali la kwanza anamuuliza Mtume, aturidu dhalika? Mtume, wataka hilo wafanye? Anamwambia vipi sitaki, nilishawaambia mara tatu, ndio maana nakwambia. Anakwenda kumtaka ushauri mkewe. Tazama ile najaba ya mama huyu, pawa ya kuelewa. Anamwambia hawawezi kufanya, ukitaka toka nje pale kaanze kufanya wewe, muite kinyozi ya kunyoa alafu uchinje, utaona alivyofanya Mtume, watu wote walifanya. Ufumbuzi huu Mtume aliupata kwa nani? Kwa mkewe. Maana yake alikuwa na upeo mkali, alikuwa na taaluma, lakini akimsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii ya leo haitaweza kunyooka na kukaa sawa sawa kama hatukuwaandaa wanawake. Tutapiga kelele, tutasumbua, tutafanya hivi kama wanawake hawakuandaliwa. Matatizo. Ilikuwa inafika wakati Mama Aisha anatembea kwa masahaba wanamume, anataka kuona mna matatizo gani, nini hamjaelewa, huenda nitaondoka. Masahaba wanamume wanakutana na wengine wanaona haya kumuuliza Mama Aisha, binti mdogo lakini mwanamke, wanaona haya. Lakini Mama Aisha kwa sababu kazi yake aliamua jamii ipate elimu, aliwaambia, anamwambia kila anayemwona na haya, sal fa ana ummuk, acha kuwa na haya, uliza mimi mama yako, niulize mimi mama yako. Haya, leo mwana mama gani anataka kuona wanamume wana matatizo? Mabwana, nisiwachoshe, muda umekwenda na imani mmekaa sawa sawa. Shekhe aje kufanya kazi yake, lakini kubwa ujumbe tuuchukue, tubadilishe mfumo. Badala ya kusomesha sana watoto wanamume tusomeshe, lakini kipaumbele kiwe watoto wanawake. Sina maana wafundishe Islamic education tu, lakini hata hiyo secular education, lakini elimu ya dini ipewe kipaumbele, kwani wao ndio sasa wapishi wa maadili, wapishi wa watoto zetu kielimu, kitabia, kibiashara. Sikufika huko kote kutokana na muda, kibiashara, kijamii, kisiasa, huko kote tungefika kama ingekuwa masaa 7, lakini muda haututoshi. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Naam, mmemsikia Sheikh wetu alhamdulillah rabbil alamin na elimu aliyotuachia na changamoto alizotupa, hususan mujtamaa wetu huu ambao kwamba kusoma kwa mwanamke hakujapaa upaumbele. Baba mtu huuliza asome ende wapi na atakwenda kuolewa. Baba mtu huuliza asome ende wapi na atakwenda kuolewa. Standard 8 tosha. Akienda university atakwenda kufanya nini? Atakwenda kuharibika. Unajua kwa nini atakwenda kuharibika? Kwa sababu wewe hujampa maadili. Lakini ungekuwa kwa sisi kina baba na kina mama tunatoa maadili ya kisawasawa, tungekuwa kwa tuna hofu watoto kwenda university, manake ashapikwa akapikika, ataweza kujinasua na zile changamoto ambazo kwamba ziko kule. Lakini leo hali ndo kama mnavyoiona.
Changamoto imekuwa ni kubwa sana katika mujtama, ndoa haziishi, matatizo katika mujtama yanazidi kutuzonga, na yote hii ni kwa sababu ilmu ya dini haijapatiwa kipaumbele. Na ndio maana mada hii ikachaguliwa hasa, ikiwa tulikuwa tuna wanachuoni kama Nana Aisha radhiyallahu anha, Ummu Sulaim na Ummu Salama, wako wapi leo kina mama zetu ambao kwamba wamebobea katika elimu kiasi cha kuwa wanaume wanaweza kuwategemea lau mashekhe wetu wa kiume hawa wakatuondokea? Kwa sababu hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja Umar radhiallahu anhu katika watu ambao kwamba Umar aliwaambia atawalipa kwa zile shughuli imebidi wakae ndani ya majumba yao kufundisha. Moja ni Ummu Aisha radhiallahu anha na Abu Huraira. Ikabidi Umar radhiallahu anhu atoe senti katika Baitul Mal awape, kwa sababu wameshughulika mpaka hawawezi kujishughulisha na shughuli yote nyingine bali kueneza elimu. Elimu ambayo kwamba leo kwetu sisi ni changamoto kubwa. Elimu ambayo kwetu leo kukihesabiwa wasomi sisi bado tutatafuta. Na haya yasemwa kila leo, lakini ajabu ya Rahmani ni kwa kuwa bado hatujaamua kubadilika. Na wale wanaoamua kubadilika huwa tunawasuta. Kwa hivyo ndugu Waislamu, lazima tubadilishe mitazamo. Lazima tubadilishe mtazamo. Ummu Salama hapa ameweza kumpatia Rasul sallallahu alaihi wasallam namna ambayo kwamba akizungumza na masahaba wake watafahamu, na Rasul akafanya kama alivyomweleza Ummu Salama radhiallahu anha, masahaba wakafahamu. Ni wangapi katika sisi wazee huku watu tunawashauri kina mama? Changamoto hizo. Mwenyezi Mungu atustiri